Wote wanaosimamia mfumo wa afya, na ni agizo kwa madaktari wetu wote nchini kwamba tukikukamata mgonjwa anakuja kwenye hospitali ya serikali na anaweza akatibiwa kwenye hospitali ya serikali na akapata huduma zote, alafu wewe unamshauri jioni aje kwenye hospitali utakayokuwepo, unamkosesha huduma pale kwenye kituo ambacho upo, tukikukamata kimsingi ni summary dismissal. Na nikueleze tu kwamba nilikwenda Mount Meru, unachokisema ni kweli kabisa. Nilikwenda Mount Meru nikakuta amekuja mgonjwa mwenye shida, amevunjika mguu, aliweza kutibiwa pale Mount Meru kwa 700,000 na akapata huduma zote na akatibiwa vizuri bila shida. Lakini daktari aliyeko pale, na ndio maana mlisikia nilifanya mabadiliko pale wakati fulani, daktari aliyeko pale akamwambia aende sehemu yeye anakotaka, ambayo huduma ile ambayo mgonjwa angepata kwa 700,000 akaenda kuipata kwa 2,100,000. Mmoja, ameikosesha serikali mapato ya shilingi 700,000, lakini pili, amemuingiza mwananchi hasara ya 2,100,000. Unaweza ukaona ni kwa namna gani inatakiwa tukipige kwa fimbo ambayo wewe hutarudia na itakuwa historia kwa ukoo wako wote na wengine wenye tabia kama yako. Kwa hiyo hicho unachoweza kukiona, na ndio maana unaona tumeanza tunazungumza na managers, kwa sababu tukija kwenye kituo chako una madaktari wako na wanafanya tabia hiyo na hujagundua, sisi ndio tunakuja kugundua aliyefanya, na wewe uliyetakiwa kumsimamia na kugundua kabla sisi hatujagundua, wote mnapata adhabu iliyofanana. Huwezi kujitetea. Haiwezekani waziri atoke aje kwenye hospitali ya mkoa aje aone matatizo wakati kuna viongozi wa aina mbalimbali kwenye mkoa huo hawajawahi kuona. Kuna sababu mbili tu, aidha hamjielewi au hamjui mnachokifanya, au nyie ni sehemu ya hilo tatizo, nyie ni wafaidika wa matatizo yaliyopo. Haiwezekani kabisa, haiwezekani usione tatizo haujaripoti. Kwa hiyo nikija kama kiongozi, nitakachokuambia tu kwamba hili tatizo limenikamata kwenye eneo lako, je, umewahi kuliona? Na kama umeliona umefanyia nini? Na kama umelishindwa uliomba msaada wapi? Ukishindwa kujibu hayo maswali, inakula kwako pamoja na huyo aliyefanya hilo tatizo.
Afya. Naitwa Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Jana tarehe 1 mwezi wa 7 tumetimiza miaka 20 ya NHIF na tulipata uzinduzi wa bodi uliofanywa na Mheshimiwa Waziri. Na leo tumepata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Naibu Waziri katika kikao kazi cha siku mbili. Kuna mambo ambayo yalibainika ambayo Mheshimiwa Waziri jana aliyazungumza. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri anakuja sasa kusimamia utekelezaji wake, sababu ni eneo lake la kazi. Kubwa au moja ambalo alilizungumza jana Mheshimiwa Waziri na leo imejitokeza sana kwenye media ni kuhusu mchezo mchafu wenye nia ambayo si njema sana kwa baadhi ya watoa huduma ambao si wema, sio wote, wa baadhi. Kwa sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya katika kazi zetu za kawaida tulifanya kazi kubwa sana ya kubaini huo, tukabaini udanganyifu fulani fulani unaofanyika. Sasa hilo ndio ambalo tuna discuss na Mheshimiwa Naibu Waziri kuweza kuona wale wote ambao walibainika kwenye uchunguzi wetu tumefanya kwa kipindi cha miaka 3, ni zoezi endelevu, na hatua gani zinachukuliwa katika kuwashughulikia. Sababu kuna wengine anafanya hilo kwa ajili ya kuiba, lakini mwingine anaenda kinyume cha taratibu zake za kitaaluma. Kwa wizara sasa inataka kwa wale ambao wamebainika kama ni vituo, basi hatua za kisheria zichukuliwe, sababu hizi ni fedha za umma, hutakiwi kwa namna yoyote kuzichukua kinyume cha utaratibu. Lakini kwa vile vituo ambavyo vimebainika, basi hatua zichukuliwe, kama ni kuvifungia au kama ni kunyang'anya leseni, basi hilo lifanyike. Lakini kubwa zaidi kwa wale wataalamu wenye taaluma zao Ambao wamefanya hilo kwa kudhamiria, basi hatua zichukuliwe kupitia mabaraza yao au mabodi yao ya kitaaluma ambayo yanafanyia kazi hiyo. Kwa sisi kama mfuko tumewasilisha taarifa hiyo kwa Mheshimiwa Waziri, amemkabidhi Mheshimiwa Naibu Waziri, ndio tuko ndani tunachambua sasa ili hatua ziweze kuchukuliwa mara moja. Nitoe rai kwa watoa huduma, kwa kweli wajiepushe sana na vitendo hivyo. Tufuate mkataba ambao tumeingia nao, wafanye kazi kwa kuzingatia utaratibu, wasitake kujinufaisha wale wachache kwa njia za mkato mkato na ujanja ujanja, kwa sababu njia ziko nyingi na serikali ina namna nyingi ya kuweza kubaini na hatua zitachukuliwa. Sasa leo tukifungia kituo kisitoe huduma, moja, uwekezaji wake wote umekwenda, lakini mbili na kubwa zaidi, mwanachama wetu ambaye ni Mtanzania anashindwa kupata zile huduma ambazo tulikuwa tumetarajia apate kutoka kwake. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kufanya kazi kwa kuzingatia mikataba, lakini na sisi ni zoezi endelevu la kwenda kubaini vituo vyote ambavyo vinaendelea kutoa huduma kinyume cha taratibu za serikali, lakini pia kinyume na mikataba ambayo tumeingia nao. Hilo ndio kubwa ambalo tunafanya kazi na Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante sana.